Hello my beautiful fans, hello my handsome fans. How are you doing this afternoon? Welcome back to Nelly TV. Guys, as usual, remember to subscribe, to like and to comment. Na wale ambao wamesubscribe, ninasema tu asante na mbarikiwe sana. Mungu awafungulie njia zenu na Mungu akaweze kuwa nanyi kila wakati. And so my good people, let us analyze something at Senior Dave TV. Yeah, tunaona mambo ambayo yanaendelea kwa Senior Dave na mi naweza sema vita sio rahisi, ingawaje tunaelekea kumaliza, but vita sio rahisi. Kumbukeni, nyungu nyungu hupasukia kwa mlango, na Senior Dave asipokuwa keen atajikuta mashakani ama matatani. And so kinachohitajika tu pale kwa Senior Dave ni maombi, tumuombee tu, kwa sababu kuna miroho zimeteka anga yake, miroho za chuki zimeteka anga yake, na pia yeye asipoomba atajikuta babaya. Vijana wake tunaona vile wana behave pale kwa studios, na mimi naweza sema sio kupenda kwao, kwa sababu huwezi jua walikutana na nani. Elvo anasema fan ndiye alienda kumnunulia chakula na akajikuta hivyo, na nikarelate pia. Senior Dave alikuwa na fan akamwambia ako na IPOA officer, na huyo jamaa akawanyang'anya gari, akawapea poison na akaenda. So we don't have to blame Elvis, we don't have to blame these boys. Na pia Senior Dave, ukumbuke kuna miroho, unapigana vita za spirits, sio za mwili, na tukasema hii vita ni ya Mungu, sio yetu. So chochote kinaendelea, God has a reason behind everything. Inafaa ukae chini ujiulize, hawa vijana umepambana nao ama wamekusaidia kwa njia gani kwa hii mission? Maana hii mission imechukua mwaka mmoja and some months. So kaa chini, maana jua kwa hii mission kumekuwa na betrayal, kumekuwa na mafaragano ama mafurugano mengi, but inafaa tunakaa chini tunajiuliza, hawa vijana wakiwa kwa hii mission wamesaidia kivipi? Tusianze tu kuangalia ubaya wao, wacha tuangalie waliwahi saidia mahali. Na mi naweza sema waliwahi saidia kwa sababu kuna watu wengine hawawezi elewa Senior Dave, maybe wakiandikwa pale kazi hawataweza kuelewa Senior Dave vile hao vijana wake wanamuelewa. You see? And so mi naweza sema Senior Dave, usiangalie kakosa kamoja na kakosa ambako kameletwa na maspirits. You are fighting spiritual war. So kosa tu kidogo isifanye ufuta kina Elvis kazi. They still need you. You have to help them. Wao wanajua mambo yako yote. Sasa ukianza kuajiri watu wapya utakuwa na wakati mgumu sana. Let them come back and work. Ni ile tu hizi miroho zimetupwa ndani yao ndio zinawasumbua, but ni vijana wazuri, ni vijana wazuri, usiwaache. Najua shetani pia anang'ang'ana juu anaona tunaelekea kumaliza mission. Najua shetani naye anang'ang'ana pia msipata kina Charles na Ibrahim. Yeye anataka tu mukae kwa hiyo mission akizidi kuharibia jina. So mpaka atumie mbinu zozote ili aone unafeli. But we know we have God. Everything is going to be fine. So mi naweza sema Senior Dave, rudisha vijana kazi. Wajaribu tena. Wajaribu tena. Waje mission iishe then uone watazidi na tabia zao ama watakuwa tu sawa. Let them be there. Wamekupigania hizi vita. Elvis Mutuma amekusaidia pakubwa. Usiache huyo kijana aende. Be there for them. Kosa si kosa, kurudia kosa ndilo kosa. Mimi naweza sema kaa tu kwa maombi na tuombe Mungu. Hawa vijana kaa karibu nao. Hata ilivyo inafaa muonyeshe kwao bado anakuangalia. So ukisema umemtupanisha hivyo ama ameenda hivyo, Huko nje atakutana na nini? Ataanza kufanya nini? You see? Vile amerudi kwa senses, please accept them. Accept them. Yeah, mtafika nao mbali. Yes. So, bye bye guys. See you later.